Naitwa Mr. Promise na natokea maeneo ya Forodhani. Kwa ushindi wa leo Yanga anastahili pongezi sana kwa sababu game ilikuwa tough, ilikuwa ngumu, alafu baadaye mpinzani ambaye alikutana naye ilikuwa ni mpinzani mkubwa ambaye ana mantiki nzuri pamoja na uwezo mkubwa katika mashindano haya. So mimi nawapa big up, nawapa hongera. Kocha pia ana nafasi yake kubwa katika ushindi wa leo.
Hudhani kwamba Yanga ilikuwa inahitaji zaidi ya goli 2 ama 3 ili kwenda kurahisisha gemu ya away?
Kusema la ukweli, kama ingelikuwa akipata draw basi amepata pointi 3, basi ilikuwa inastahili apate pointi 3. Hakuhitaji magoli mengi leo. Kitu kilichohitajika leo ni ushindi wa pointi 3 basi. Kwa hiyo goli moja limetosha la Dube kuweza kutupa pointi 3. Mimi nafikiria kitu cha kushukuru ni kwamba wamepata pointi 3 katika ardhi ya nyumbani. Na uwanja wa Amani sasa umefunguka, kwa sababu wengi wanaogopa kuja hapa, lakini uwanja wa Amani ni uwanja mzuri, unavitendea kazi vizuri, uko kiprofessional zaidi. Timu nyingine zije zitaona uzuri wa kucheza Amani.
Wengi walikuwa wanamlaumu Dube ama walikuwa wanatamani Dube atolewe kutokana na nafasi ambazo anazozikosa. Kwako wewe ilikuwaje?
Falsafa yangu mimi nasema usimkatie tamaa forward, kwa sababu forward atakuwa nakosa nakosa, kija kashinda yeye ndo kidedea, beki ndo huwa changamoto. Kwa hiyo ilikuwa ni muda tu, kila kitu kina muda, na Dube imefika muda ameweza kuyapatia pointi 3. Unafikiria nani unaweza ukamsherehekea leo isipokuwa yeye? Yeye ndo man of the moment. So kwa hiyo hongera kwake pia Dube. Hakukata tamaa. Kuna wakati ilikuwa tayari watu washaanza kudisappoint, lakini inatufahamisha kwamba tusimkatie tamaa mchezaji, tusimkatie tamaa forward.
Unatarajia nini kwa gemu ya away, na kama wewe ungekuwa kocha ungetamani nini wachezaji wa Yanga wakakionyeshe kwenye gemu ya away?
Ndugu mtangazaji, mashindano haya ni mashindano ambayo yakiwa kwenye makundi inakuwa ni kutafuta pointi 3 tu, ndio kitu kikubwa ambacho anatakiwa atafute. So kama ameweza kutafuta hapa pointi 3, wataenda kucheza na mpinzani mwingine, hata kama itakuwa ugenini wajitahidi kuzitafuta pointi 3, ndio kitu cha msingi.